Tukiwa ndani ya ndege saa chache kabla ndege, dakika chache kabla ndege haijaanza safari, mlinda mlango wetu Aishi Manula akapata changamoto ya kiafya. Ikafanyika jitihada za kumpatia huduma ya kwanza ndani ya ndege, lakini ikaonekana hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Akatibiwa ndani ya ndege mle, ambapo ilipelekea ndege kudelay kwa saa moja zaidi kwa ajili ya kumpatia matibabu, lakini mwisho siku ikaonekana kwamba hawezi kusafiri, na ilionekana hawezi kusafiri kwa sababu hali yake kadri muda ulikuwa unazidi kwenda ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Lakini kama haitoshi, muda wa safari kuanza ulikuwa umeshawadia, na safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Uturuki ni masaa 8. Vijana wakapata nafasi ya kupumzika hadi asubuhi ya leo, na mchana wa leo saa 9:30 kwa saa za hapa Algeria tutaanza rasmi programu yetu ya mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili. Niwaambie tu wanasimba kwamba timu yao iko salama wa salmin na kila kitu kinakwenda uzuri kwa upande wetu. Bila shaka kuna baridi kali sana, tofauti kabisa na hali ya hewa ya nyumbani Tanzania. Huku baridi ni kali na mvua za hapa na pale zinanyesha muda mwingi, na ndio maana ya kuja mapema huku ili wachezaji walau waanze kuzoea hali ya hewa. Tumefika jana, tuna leo Alhamisi, Jumaa, Jumamosi. Tunaamini kabisa ndani ya siku 3-4 hizi wachezaji wataweza kuadapt hali ya hewa, na ikifika siku ya mchezo kwa maana ya Jumapili wawe na uwezo wa kuonesha ushindani katika uwanja.
Hii baridi haiwezi kuwa na changamoto yoyote?
Ina changamoto kwa sababu ni tofauti kabisa. Tumetoka Dar kwenye joto kali vibaya mno, tunakuja huku Algeria Constantine kwenye baridi kubwa kiasi hiki, lakini tumekuja mapema. Mwili wa binadamu unaanza kuzoea hali mpya ya hewa baada ya saa 24 kukaa katika eneo husika. Hasa kwa muda ambao tumekaa kabla ya mechi, tuna takriban saa 72 ambazo mchezaji ataweza kuzoea hali mpya ya hewa na kuweza kufanya kazi kwa ufasaha katika siku ya mchezo.
Sawa, tumeona kuna mabadiliko kidogo ya wachezaji baada ya kutangaza wachezaji 22, lakini kikosi kimekuja na wachezaji 21. Ikoje hii?
Tulitoa orodha ya wachezaji 22 ambao wanasafiri kuja Constantine kwenye mchezo wetu dhidi ya Constantine. Orodha hiyo ilikuwa na magolikipa watatu kwa maana ya Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Musa Kamara. Lakini tukiwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tukiwa ndani ya ndege saa chache kabla ndege, dakika chache kabla ndege haijaanza safari, mlinda mlango wetu Aishi Manula akapata changamoto ya kiafya. Ikafanyika jitihada za kumpatia huduma ya kwanza ndani ya ndege, lakini ikaonekana hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Akatibiwa ndani ya ndege mle, ambapo ilipelekea ndege kudelay kwa saa moja zaidi kwa ajili ya kumpatia matibabu, lakini mwisho siku ikaonekana kwamba hawezi kusafiri, na ilionekana hawezi kusafiri kwa sababu hali yake kadri muda ulikuwa unazidi kwenda ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Lakini kama haitoshi, muda wa safari kuanza ulikuwa umeshawadia, na safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Uturuki ni masaa 8.
Baada ya hali hiyo kutokea, kuna mabadiliko yoyote yamefanyika?
Mabadiliko yamefanyika. Nafasi ya Aishi Manula anachukua Abel Hussein, ambapo baada ya changamoto ya Aish kutokea zikafanyika jitihada za haraka pale kwa ajili ya kufanya replacement yake, na muda huu nazungumza nawe, mlinda mlango wetu Abel Hussein yuko njiani na atawasili usiku wa leo kwa ajili ya kujiunga na kikosi na kuanza na programu ya mazoezi na wenzie. Maana yake ni kwamba programu ya leo ya mazoezi ataikosa, lakini kuanzia kesho Ijumaa Abel Hussein ataungana na wenzie wawili kwa maana ya Ali Salim pamoja na Musa Kamara kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Constantine.